Unajua nilikuwa nimemaliza siku nyingi nimekuona. Hivi unajua nilikuwa nimekumisi hadi naumwa. Kabisa. Kasoro kulazwa hospitalini, nilikuwa nimekumisi wewe.
Pole.
Japo najua hujui. Ila nilikuwa nimemisi.
Na mimi pia nimekumisi.
Kweli? Umenimisi vipi?
Kwani hujui?
Vile au? Sio kunimisi kuniona, maana hapo ushaniona.
Mambo mengine.
Kweli? Kwa hiyo.
Tupo sehemu mbaya.
Kila siku ndo hivyo kwamba hata siku hiyo ulisemaje? Hata siku hiyo ulisema hivyo kwamba ni sehemu mbaya.
Kwani wewe huoni jamani?
Watu wanaopendana ni popote. Hata ingekuwa bafuni, popote, ili mradi mambo yaende.
Hapana baby, kuna watu.
Kwani watu wanazuia nini? Eh?
Wanapita wengi.
Hiyo ndo tatizo. Tatizo hilo.
Kumbe huyu jamaa ndo mambo anayoyafanya huyu. Inabidi nimwambie sister. Haiwezekani. Inabidi nimwambie sister. Yaani haiwezekani. Lazima nimwambie sister. Sister, sister, sister. Dada yangu ngoja nikwambie. Huwezi amini yule jamaa wako yule anatoka na mtu mwingine.
Hem, tulia tulia tulia, relax. Jamaa huyu
Yule jamaa ambaye unasema eti ni mtu wako sana unamjali.
nani? Basi taratibu ndo nitakuelewa. Nani?
Kwani wewe una wapenzi wangapi? Si yule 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 mpenzi wako. Nimemkuta na jamaa mwingine, huwezi amini.
Jamaa gani tena? Nani? Nani? Hem, niambie basi na mimi nikuelewe.
Amadi, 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 Amadi huyo au Amadi huyo huyo.
Amadi.
Nimemwona kwa macho yangu mawili, huwezi amini. Amadi, nimemwona kwa macho yangu mawili.
Amadi for hem, tulia basi na wewe unachanganya.
Wewe unafikiri nakudanganya? Twende nikuonyeshe. Mimi nilikuwa napita pita kwenye mishe zangu nikakuta wanashikana. Alafu huwezi amini kuta wanapigana hata mabusu.
Wewe unanitania wapi?
Huwezi amini.
Hem, twende bwana nionyeshe.
Twende, naweza nikakupeleka.
Wewe usinitanie, Amadi huwezi kunifanyia hivyo bwana. Ngoja kwanza nipigie simu.
Halo?
Hello. Eh, uko wapi?
Niko msibani muda huu.
Uko msibani eh?
Subiri, niko msibani, nitakutafuta baadaye baadaye.
Sehemu gani?
Mtoto wa shangazi amefariki. Sasa hivi ndo tunaenda kumalizia mazishi. Subiri na kutafuta baadaye kidogo.
Okay, poa. Haya, baadaye.
Anakudanganya, anakudanganya. Mimi naweza nikakupeleka.
Sasa mimi mbona nichanganya, wewe unaniambia vile, wewe unaniambia hivi.
Anakudanganya, mwongo, naweza nikakupeleka. Anakudanganya, huwezi amini. Au kama unabishi twende.
Sio kweli bwana.
Twende, anakudanganya. Twende.
Ah ah.
We twende, si unakuwa mbishi tatizo. Tatizo unakuwa mbishi, twende.
Ah, twende twende unionyeshe.
Aya, twende, twende, twende nikuonyeshe, twende.
Niambie.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu,
Rafiki yako ndio umetoka hapo kaenda kule.
Ilikuwa ni masuala ya biashara na nini, so sikutaka zile complication nyingi. Ndio maana nimeenda pembeni kidogo ili niongee naye. Rafiki yangu tu mambo ya biashara, si unaelewa? Mimi mwenyewe baby mfanya biashara mimi. Sinaelewa mambo kama haya nini. Sawa. Mambo mengine.
Wale pale. Unaona? Unadhani nakudanganya? Si wale? Si wale? Unadhani nakudanganya? Wale pale. Sister, si umeona? Ulikuwa unabishi. Kazi kwako, mimi najiondokea. Kazi kwako, si ulikuwa unabishi?
Nimejionea.
Wewe nani huyu? Tena rafiki yangu. Hapa ndo msibani eh? Naongea na wewe hapa ndo msibani.
Kwani shogangu vipi mnafahamiana na huyu?
Huyu ndo bebi wangu ambaye nakwambiaga kila siku. Ndo huyu huyu shemeji yako.
Yangu au huyu shemeji yako?
Jamani. Shemeji yako. Sana shangaa leo mpo wote. Kama nani? Wewe.
Vipi mbona unaogopa? Kwa nayoongea rafiki yangu ni kweli? Ndio hivyo?
Ndo umuulize na uongee.
Si ndio hivyo anayoongea rafiki yangu ni kweli?
Maana
Niambie, sio unakaa kimya wewe. Unayofanya unayajua wewe, sio bure.
uongee, unaogopa nini? Kitu gani kinakuogopesha? Kama mwanaume kweli ongea, mimi nani yako?
Sasa shogangu, ngoja nishuke mimi. Leo atanitambua.
Ndo huyu bebi wa siku zote.
Baby wangu huyu.
So bebi wako, bebi wangu huyu, na nimempigia simu ananiambia yupo msibani.
Wa muda mwingi jamani. We.
Sijui wewe ndo umeenda kuzikwa hapo, sijui.
Mimi ndo nimeenda kuzikwa.
Mama yeye nimeambiwa yupo msibani huyu.
Yaani wewe muda wote tumekaa hapa kumbe au muda ule unaenda kupokea simu ndio ulikuwa unaenda kuongea na rafiki yangu.
Mama, hilo jibu. Hilo jibu ni hivi.
Si ndio hivyo?
Hilo jibu.
Kujifanya kama bubu wewe unajua kuongea, mtu mzima wewe unajua kuongea. Ongea bana. Unajifanya
Unaniangalia nini? Unijui?
shoga yangu. Huyu ni kumfundisha adabu huyu.
Hilo fundisho.
Hiwe, yani fundisho kwa wanaume wengine wasiokuwa na msimamo mmoja.
Dandia, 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 dandia. Njoo, njoo, kimbia nini?